Mr. Ngado. Uko wapi? Hivi remote uliweka sehemu gani bana? Mbona nishatafuta kila kona nataka kuwasha skrini haiwaki. Ah, kwenye box. Ah, nilitoa tu skrini humu sikuangalia. Ngoja niangalie vizuri, yote imo humu. Hii hapa bana nimeiona.
Mimi kama nilivyokuambia, mimi siko sawa. Kwa naomba uniache kabisa, mimi nipumzike mwenyewe. Kwa hiyo kama unaenda kulala chumbani, nenda kalale.
Sawa, lakini mume wangu, kumbuka mimi ni mke wako. Hivi sasa ni wiki ya
Umeshaanza ngojera zako sasa. Nimeshakwambia siko sawa. Huyo mwandishi wa habari mwenyewe katoka hapa na ananitoa mambio mbio, mimi mwenyewe pressure juu, akiniambia kwamba Irene yupo kwa Panso, naenda nakutana na Manjegeka ambao mimi sielewi. Kwa hiyo leo usije ukanichanganya, kama ushindwa kwenda kulala useme nikuachie. Unaona nafaili sana.
Sawa. Kumbe sio kwamba unipendi, ila unafanya makusudi.
Wewe subiri hiyo kesho ifike. Subiri hiyo kesho ifike, aje huyu kameramani ndio tutajua ukweli. Na ikitokea tukajua kwamba ulikuwa unaniogopea, na kupeleka kwa kaka yako moja kwa moja na talaka moja kwa moja juu kwa juu. Sasa sana. Kwanza hiyo simu yenyewe iko wapi?
Njoo tulale.
Ah, chana mimi bana, kwanza ushanichanganya, yaani kalale huko. Kazi yangu inatembea kweli.
Angalia hii hapa.
Sawa. Jamani, samanini watazamaji wangu, najua mnanipenda na mnapenda kazi ninazozifanya, na sorry kwa usumbufu, kwa sababu kuanzia hivi sasa na siku za kuendelea sitofanya sanaa tena mpaka pale mambo yangu yatakuwa sawa. Na sababu iliyonifanya nisifanye hivyo ni niko huku mwanangu.
Kama kawa.
Shwari mwanangu.
Nipe habari sasa.
Kama sasa sikia. Hebu nenda katafuta hata majirani huko waje, tunafanya kikao hapo moja kwa moja.
Ah, basi sawa, ngoja kwanza nifike hapo nyumbani mara moja.
Naona yule mke wangu mimi anataka kunichanganya.
Alafu nitaingia sasa kwa sakanya hao watu.
Eh?
Ngoja nifike kwanza maskani mara moja.
Kuna nyumbani? Wapitia hapo uwataarifu kabisa kama vipi umshtua hata yule Izames. Usinamjua Izames?
Inampata vizuri sana.
Basi kwa haina noma sasa.
Ah, ngoja mimi niende basi.
Haya.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Poa.
Mbona jana ulinidanganya kunipigia simu?
Oh. Hebu tukae kwanza hapa.
Ah, nidanganye sasa.
Kwa mimi ambacho nataka kuongea mimi na kudanganya.
Eh.
Mbona jana ulinidanganya?
Hamna, sio nilikudanganya. Jana nilisahau kama ndio ilikuwa siku yangu ya lindo. Nilikuja kukumbuka muda umeenda sana, ndio maana siweza kukupigia. Alafu pale nilipokuwa nakaa nimehama.
Umehamia wapi?
Ni hapo hapo mtaani, sema jirani kuna nilipokuwa nakaa. Ila kama siku ukihitaji kuja, utanipigia simu nitakuelekeza, sio mbali.
Sawa.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naenda zangu saluni.
Sawa.
Naona nenda huku nenda wapi?
Ah, huko. Nilikuwa naenda hapo jirani hapo, nimeitwa kuna kikao.
Haya, ngoja mimi niende zangu saluni. Sije nikachelewa nikakuta wateja wameondoka.
Haya basi poa.
Haya.
That one in peace.
We naye.
Ah. Sikia hamna anatuona basi. Hamna. Oh, vipi?
Niaje kama kawa.
Sawa.
Shwari. Eti wameshaanza ikawa
Hata sielewi mwenyewe ndo napita hapo sasa hivi.
vipi, lakini una taarifa kuhusu kikao?
Taarifa nayo mwanangu.
Twenzetu.
Mr. Panso.
Ndugu yangu.
Umetukusanya hapa wote kwa ajili ya kikao. Natumai hilo.
Ni kweli kabisa.
Sasa mbona kikao kijaanza afu hatuelewi kikao kinahusiana na nini?
Kuna mambo yaliingiliana pale tulihama.
Oh. Kwa kumbe pale mmeshahama.
Ndio tumeshahama.
Ah. Sasa mimi nikakaa nikasubiria huyo, tumekubaliana kwamba anakuja kunipitia. Kumbe pole na uchovu wa kuhama.
Asante.
Na alafu nimesikia kama aka kamtaa kuna kikao hivi, yani sielewi, sijakifuatia sana. Kikao cha nini hapa?
Mimi mwenyewe hata sijui ni kikao cha nini. Ndio nasikia kwako baadaye.
Jamani, kwanza samanini kwa usumbufu. Kilicho nifanya mimi nikawaita hapa, mimi nimeolewa. Alafu mimi ni mwanamke na haki zangu. Lakini cha kushangaza anipi haki yangu ya ndoa.
Anso.
Wane. Natia aibu.
Sasa jamani, mimi hapo ninakosa gani?
Hamna shida. Mimi sijaona kosa lako hapo. Kama kweli yeye anakunyima haki ya ndoa. Acha sasa ningekuwa mie.
Ukuta na nguvu za kiume.
Ila je, nikwambie kitu. Unaonaje aende akakupe sasa hivi tumpime tumuone jinsi alivyo.
Wewe na wewe masiara tu hadi kwenye serious. Wewe vipi?
Nenda kampe basi.
Aweka na maana hata ujinga bwana.
Sasa Mr. Panso, ni kwa nini unanyima haki yake ya ndoa?
Ndio ndugu yangu. Si kwa ubaya, unajua kilichotokea, kulikuwa kuna ugomvi mimi na kaka yake, alikuwa amenipiga, kwa hiyo nilikuwa na ile hofu kwamba sasa na wewe kama mwanaume unaelewa, huku umetoka kuna ugomvi, sasa unaweza kweli kuendelea na masuala mengine. Kwa hiyo ndio maana ikawa hivyo.
Kwa hiyo tuseme ukamchukia hadi na mwanamke.
Sio hivyo. Alafu hata hapo na penyewe amepitiliza. Haya, hata kama ndio unichiti kiasi kile, wewe hujui kabisa kama mimi uliniumiza kiasi kile.
Yaani mimi nilifanya vile kukupima tu.
Kunipima? Kivipi? Nitaamini vipi?
Utaamini vipi?
Na wakati na kabisa mlitoka na ndoa kabisa, naona kabisa mlitoka na ndoa hapo.
Na ushahidi wote. Yaani hiyo ndoo kutoka na kanga hizo ni trick.
Tuone huo ushahidi.
Kuna nini tena?
Hii si ile simu ya kameramani.
Kweli.
Wewe unaona simu ya nani?
Aha, kwa hiyo ndio maana nimelala nayo. Mnaniongopa una kameramani. Ndio. Mke wangu nisamehe kwa kweli. Mimi
Unaona aibu.
Mke wangu.
Vipi limekushuka?
Najua nimekosea.
Waswahili.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe yaishi. Sawa mke wangu?
Shemeji, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kwa nini ufanye moyo wako kuwa mgumu?
Kama mwenzio ameshakiri kosa na ameomba msamaha, unapaswa msamehe. Unavyofanya moyo wako kuwa mgumu, jua hata kwa Allah unakosea. Hamna kosa ambalo halisameheki chini ya jua. Tena mimi naona mmefanya vyema kutualika na sisi.
Kweli mke wangu, nisamehe tu.
Kweli kabisa.
Najua hiyo hatajirudia.
Wewe msamehe, tumeyamaliza hayo mambo ya ndani.
Ya, wivu tu, wivu ndio ulichanganya.
Tumeyamaliza.
Mimi naona wivu, lakini kama
Na nikukatishe ndugu yangu, unajua kilichosababisha mimi nifanye, unakupenda sana. Wewe uone kama mimi nakupenda.
Umeona?
Hiyo ndio wivu ambao umesababisha mimi, kwa sababu nakupenda mke wangu.
Tamaa ya bwana
ya kweli
Nisamehe tu yaishie hapa.
Yaishe.
Yaishe shem.
Wewe msamehe shemeji.
Wewe shem. Yaishe bana.
Wewe msamehe.
Shem mwenyewe ana baya huyo, cheki anacheka.
Mambo ya ndani.
Nisamehe mke wangu. Basi sana.
basi.
Pia
Au Hakika.
Ah, nashukuru sana jamani.
Shemu huyo.
Sasa ndugu zangu, nashukuru sana, nadhani siku nyingine tutaonana tena.
Jamani, karibuni tena.
Najua tutaonana. Tatizo lako wewe una mind vitu vidogo vidogo sana. Kwani shemeji kutoka na mtu mwingine kwani kuna shida?
Achana mimi bana, mimi nakujua. Hivi unajua uchungu wa mke?
Aya basi tuachane nayo. Umenitia nini hapo?
Jana kwenye hii simu yako bana, niliona vitu kidogo vilinishawishi kidogo. Sasa mimi nikawa nimepata wazo. Unaonaje tuendelee masuala ya kuigiza?
Ah, mi fresh tu. Tuendelee.
Sio mbaya?
Sio mbaya.
Au ni unafiki tu unataka niwe na kulipa hela?
Ah,
Maana wewe unajua napenda hela wewe.
tabu kameramani wewe, director wewe. Wewe vyote unataka wewe.
Ah, sasa ishi sio kwamba ni mimi. Kuna vitu wewe unashindwa hata kupiga take two hakuna.
Take two nipige mimi ndo nanili director.
Ah, basi tuachane nayo. Sikia sasa. Kuna interview nilifanya na yule nani, yule mwandishi wa habari. Sasa nilikuwa nataka leo. Sijui kesho, sijui leo leo au leo hata sasa hivi tu sawa.
Yara sasa hivi tu.
Uende uchukue ile interview tuweke kwenye hii account yetu tuone kama naweza kupush kidogo. Yaani maki niliongea na watazamaji wangu. Asije jamaa kai-upload kwenye account yake akaanza kuingiza yeye. Si unaelewa? Na jamaa na anapendaga hela, alafu nimuombea mbea sana.
Yeah.
Maana unajua nini? Ile jana tu nimetoka kufanya ile interview, saa ngapi hajaenda kule kwa kakake na Elini. Akaenda kanichomesha kwa babake na yeye kaka yake akaja kwa amewaka. Umeona? Ndo akaja kakutana na huyu jamaa ambaye ameniambia kwamba sijui walikuwa wananipima sijui nini. Umeona? Angenikuta mimi kingeomana. Sasa ndio hivyo, wewe nenda tu uchukue hii simu uende umwambie akurushie mumu.
Andishio Mungu. Aya basi sawa. Ngoja kwanza nipitie hapo hivi chini.
Haina noma. Poa.
Nakuja.
Poa, haina noma. Usichelewe sasa maana na haya.
Ah, haina noma, haina noma.
Ah, jamaa akaunti yangu inatembea. Subscribe basi nga.
Yaani bora mama ange
Kwa brother.
wewe fuara nini? Brother zako nani? Tumezaliwa tumbo moja.
Sasa mbona matusi mengi vipi?
Unafurahi kutumia nikiwa natumia simu eti?
Ah, samahani bana, hayo ilikuwa ni ya zamani imeshaisha. Nisamehe.
Yaani mtoto wa juju huwezi ukanipasulia kamera hapo ukaja kuniomba msamaha kilaini laini hivi.
Basi samahani bro, samahani. Mimi si ndio nimekuomba samahani.
Yaani dogo huwezi ukaniomba msamaha hivyo. Kamera yangu mimi sasa hivi natumia simu.
Nikuombe samahani mara ngapi?
Unakuja mambo nyingi. Sisi tutakuwa tunaondoka sasa hivi tunajiondoa. Sema kilichokuleta, nataka nikafanye view inter huko mtaani, eti view interview huko mtaani, sio nikachelewa.
Kwanza alikuwa ameniagiza. Kuna interview ambayo mlifanya jana. Alikuwa ameniagiza hiyo clip.
Sasa yule clip wewe alikuwa anaringa ringa kama anasema afanye tena sanaa, vipi anaitaka.
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Au basi kuhusu hiyo interview nitakutumia huko. Nitakutumia WhatsApp. Uniache, yani shida iliyokuleta ni hiyo.
Ndio hiyo tu yani.
Mimi mnisumbua kweli yani.
Ah, basi baadaye ngoja mimi niende kwanza nimuwahi maana jamaa wangu nimemwacha maeneo fulani pale.
Haya potea.
Baadaye.
Vijana wa sasa hivi bwana hao.
Wewe nipasulia kamera hapo unakuja. Tayari tumesikia huko kwako kuna huko kwenu kwa Panso kwako kuna kikao na inabidi utambulishe sisi kama mashabiki zako.
Baba. Nilikuwa nakutafuta wewe hapa. Hebu samahani mara moja bwana. Ndugu yangu kwema?
Kwema.
Safi safi. Samahani mara moja ndugu.
Ngoja nikuache maana nishapatana na mwenzangu. Baadaye.
Basi hamna mambo.
Hamna noma kijana. Habari yako brother?
Kwema?
Kwema kwema.
Safi safi. Sasa sikia ndugu yangu. Mimi nimekutafuta hapa bwana. Nilikuwa na shida na ile clip ambayo ulikuja kunionyesha siku ile. Maana kuna kitu ambacho sijakielewa pale kwa angalau hata niangalie kwa mara ya pili.
Unaongelea clip gani? Ile clip ya
Ile clip ambayo ulikuja pale nyumbani kunionyesha.
ile view winter yule.
View interview bwana, hebu acha kunichanganya bwana.
Ara, nimekuelewa. Ile issue sasa alikuja kameramani wake Panso. Tukaongea mambo fulani nikamtumia, afa nikaifuta huko mimi kwa simu yangu sina.
Sasa unafutaje bwana, unafutaje? Leo jamaa wangu mimi sijui hata nifanye nini. Wewe bwana.
Vijana wasema wamechanganyikiwa kwa kweli.